Miaka 5 withaa wiana ta muti uyu uti ubau spacing.
Sawa.
Nzia ingi eka isu ya ngata na matagi ya kutwaa kiwu muundani. Ukite kua oyu mbua yaua.
Itazoea tu dawa, itazoea dawa.
Unaweka hema yako ama unaweka stand yako hapo na wakulima watakuja hapo kwako. So tafuta nafasi.
Hali ya anga wakati huu tunaona ya kwamba tuko na crop failure. Mahindi haijafanya vizuri kutokana na mvua ambayo haikunyesha kwa sehemu kwa muda unaostahili. Kwa hivyo sisi tunafanya quick assessment hata kabla NDMA na county steering group hawajakuja kufanya assessment ya kwamba tutakuwa na uhitaji wa msaada wa chakula kwa watu. Kile tu ambacho tungependa watu wetu wazingatie ni kwamba ule ushauri wa wataalamu tuweze kuzingatia, hasa kulingana na mimea ile tunaweza panda na ile ambayo hatustahili kupanda kwa sababu ya makadirio ya hali ya hewa ya kwamba hatutakuwa na mvua ya kutosha.
Okay, kama siku ya leo tunahimiza wakulima kwa vile fodder tunaona wako na fodder mingi sana, hata zile crop residues ziko mashambani kabla hazijakauka sana, juu ndio ikuwe na ile nutrition value yake bado iko. Tunawahimiza wakulima, hii ni wakati mzuri wa kuharvest ile fodder, waweze kupreserve kwa kivuli ili waweze kuuza wakati wa ukame na pia waweze kulisha mifugo yao yenye wako nayo, kwa sababu fodder is a livelihood to this community, na hii ndio wakati mzuri kabla haijakauka sana waweze kupreserve. So tumewafunza leo na tutaendelea kuwahimiza katika zile vikundi zao waweze kufanya nini, kupreserve hizo fodder.
Sasa ningewashauri sana wajifunze mambo ya kupanda mimea ambayo ni ya kuweza kukomaa na kuzaa katika eneo hizi zetu ambazo mvua inanyesha kidogo, na wajaribu kutunza ile shamba vilivyo, ndio ipate kutoa mazao vizuri.